Halmashauri ya Wilaya Kilosa kupitia divisheni ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imeendelea kuongeza jitihada za kuboresha mazingira rafiki kwa wakulima na wajasiriamali wanaoongeza mnyororo wa thamani wa mazao yanayotokana na kilimo. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kuwapatia mafunzo na mbinu bora za uzalishaji na jinsi ya kuchakata mazao hayo kwa matumizi ya binadamu. Katika kijiji cha Point A, kata ya Dumila, wilayani Kilosa, huyu ni mjasiriamali anayeongeza mnyororo wa thamani ya mazao mbalimbali ya kilimo na jinsi ambavyo hutumia mazao hayo kutengeneza bidhaa mbalimbali za urembo wa asili pamoja na za usafi wa majumbani kama anavyoelezea.
Tunajishughulisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na bidhaa za asili kama vile mimea. Kuna mmea wa aloe vera, pia tunaweza tukawaonyesha. Tuna aloe vera kama hii hapa, huwa tumezipanda kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zetu mbalimbali, lakini pia aloe vera hizi tunaziandaa kwa kuzitoa maganda yote na kuzibrendi ili tupate ile jeli rojo ambayo itatusaidia kutengeneza bidhaa zetu kama vile lotion, mafuta, lakini pia tunatumia kwa ajili ya kutengenezea bidhaa za sabuni kwa ajili ya kuondoa changamoto za ngozi kama vile harara, chunusi na changamoto nyingine zote zinazotokana na fangasi, I mean fangasi zinazotokana na ngozi. Lakini pia tunatumia mawese. Tunatumia mawese kwa ajili ya kutengenezea mafuta, lakini pia sabuni na lotion. Lakini pia tunatumia mise. Mise ni mafuta ambayo tunayapata baada ya kupata mawese. Mise tunatumia kwa ajili ya kutengenezea sabuni, lakini pia mafuta ya watoto. Tunadili sana na watoto, kwa hiyo tunatumia mise. Lakini pia tunatumia parachichi, mmea wa parachichi tunautumia kwa ajili ya kutengenezea mafuta ya watoto ya nywele, mafuta ya watoto ya ngozi. Hata mtoto mdogo aliyezaliwa leo anapata mafuta hapa yanayotokana na mmea wa parachichi. Lakini pia tunatumia mmea wa mwarobaini. Mwarobaini ni mmea ambao unasaidia kwenye ngozi vitu vingi sana, ndio maana tunauita mwarobaini. Una matumizi mengi zaidi ya 40. Kwa hiyo tunatumia mwarobaini kwa ajili ya kuondoa changamoto za ngozi hasa kwa watoto, lakini pia na wazee. Lakini pia tunatumia mafuta yanayotokana na mnyonyo, wengine wanaita castor oil. Kwa hiyo tunatumia castor oil kwa ajili ya kutengeneza bidhaa kama vile mafuta ya nywele, lakini tunatumia kwa ajili ya kutengeneza sabuni za kuondoa changamoto za ngozi. Lakini pia tunatumia virutubisho vinavyotokana na yai. Kwenye virutubisho vinavyotokana na yai tunatumia kutengeneza lotion, tunatengeneza lotion, lakini pia tunatengeneza shampoo na bidhaa kama vile shower gel. Tunatengeneza shower gel kupitia virutubisho vinavyotokana na yai, lakini pia tunatumia apple. Apple tunapata shampoo, lakini pia tunapata na mafuta ya nywele. Lakini pia tunatengeneza bidhaa zinazotokana na mmea wa mchaichai. Tunatumia mchaichai na tumeipanda kwa wingi hapa kwa ajili ya kutengeneza mafuta, kutengeneza sabuni na tunatengeneza shower gel. Karibuni sana. Lakini pia hapa tunajishughulisha na bidhaa kama vile sabuni za miche bar, tunasema ni bar soap. Kwa hiyo tunatumia mimea hiyo hiyo asilia kwa ajili ya kupata hizo bidhaa. Na tunatengeneza bidhaa mbalimbali kama mnavyoziona hapa. Bidhaa zetu hapa ni bidhaa ambazo ni asili. Tunatengeneza hand wash, multipurpose, lakini pia tunatengeneza glass cleaner, tunatengeneza mafuta, tunatengeneza scrub na bidhaa nyingine mbalimbali. Na bidhaa zetu zimesajiliwa, tuna barcode, lakini pia tuna QR code. Karibuni sana wilaya ya Kilosa ili mjionee bidhaa zetu nyingi zinazotokana na mimea asilia. Lakini pia tunatengeneza bidhaa inaitwa bleach kwa ajili ya kung'arisha nguo nyeupe, lakini pia na nguo nyingine za rangi.
Mmoja wa wajasiriamali hao ameeleza hali ya soko kwa sasa na jinsi biashara hiyo inavyomwongezea kipato katika maisha yake ya kila siku.
Hizi bidhaa zetu tunatengeneza kwa wingi na tunauza ndani ya wilaya Kilosa, tunauza pia mkoa wa Morogoro, lakini pia tunauza mikoa mbalimbali nje ya Morogoro, mfano Dodoma, bidhaa zetu tumezipeleka toka mwaka 2020, lakini pia kuna mkoa wa Dar es Salaam tunauza Kariakoo, bidhaa zetu tunauza kule kwa bei ya jumla, lakini pia tunauza Babati kwa bei ya jumla. Madukani ukienda zipo kwa wingi sana. Ukienda vile vile kule Mbeya tumepeleka bidhaa zetu, lakini pia tulipeleka Mwanza, tumepeleka Kigoma, pia tumepeleka Shinyanga. Bidhaa zetu zipo kwa wingi, lakini pia tumefika Singida, bidhaa zetu zipo kwa wingi na tunauza kwa bei ya jumla na rejareja. Na pia wateja wamezikubali bidhaa zetu kwa sababu pia ni nzuri, ni nzuri na zinasaidia kwenye ngozi, na tumeweza kuwafikia wateja mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia changamoto zipo, hatuwezi kusema kwamba changamoto hamna, changamoto zipo katika kufanya transport ili tuweze kufika, labda tuseme tunafika Manyara au tunafika Dar es Salaam. Kwa hiyo huwezi kubeba bidhaa nyingi kwa ajili ya kwenda kule kwa sababu ya changamoto za transport na nini. Manake inatupasa sasa tuende tutafute kwanza masoko, alafu then turudi tuanze kutuma mizigo. Hizo ni changamoto baadhi ambazo zinatukumba katika kazi yetu hii. Lakini pia biashara yetu hii ya ujasiriamali imetusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatengeneza, tunaweza mtaji kidogo, mtaji wa 24,000, lakini sasa hivi hatuzungumzii 24,000, tunazungumzia zaidi ya milioni 5.
Naye mtaalamu wa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya Kilosa anaeleza jinsi halmashauri inavyowaunga mkono wajasiriamali hao kwa kuwakutanisha na wadau mbalimbali ili kuwapatia mafunzo. Pia halmashauri ya wilaya Kilosa imekuwa ikiwapatia fursa za kushiriki maonesho mbalimbali ya kibiashara, hususan maonesho ya Nane Nane kwa ajili ya kujitangaza na kupata masoko ndani na nje ya Kilosa.
Sisi tuna majukumu mengi hasa la kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wakulima wetu ili waweze kuzalisha kwa tija, lakini pia tunawasaidia katika kutoa ushauri wa namna bora ya kuhifadhi mazao baada ya kuvuna, lakini pia tunatoa ushauri namna ya kuyafikia masoko yenye uhakika. Sambamba na hilo, tunawasaidia wakulima waweze kupata pembejeo za ruzuku ikiwemo mbolea, mbegu na madawa. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba teknolojia zinafika kwa wakulima, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaandaa mashamba darasa lakini vishamba vya mfano, lakini pia kuandaa ziara mbalimbali za mafunzo ili waweze kujifunza. Katika kipindi hiki tunaelekea kuanza maadhimisho ya Nane Nane ama maonyesho ya Nane Nane kuanzia tarehe 1, ambapo tuna wakulima waliofanya vizuri katika maeneo tofauti tofauti, wakiwemo wazalishaji, wakiwemo wasindikaji, lakini pia wale ambao wamefanya vizuri kwenye masoko mbalimbali. Hiyo sisi kama maafisa kilimo au wataalamu tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kunakuwa na uzalishaji endelevu, lakini pia kunakuwa na mipango thabiti ya kuweza kuyafikia masoko ya ndani na ya nje.